Sema Wazanzibari wazalendo tasimama, tutawakata jeuri wakosela kulisema. Nchi imedamirika, dhiki imetunamia, uchumi umekongoka, kila mtu yowalia.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, Chwaka safari, Gomani safari, Uvivini safari, Mtakuja safari, Jongowe safari, Mto wa Pwani safari, Mkokotoni safari, Zanzibar safari. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama na mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar, Mheshimiwa makamu wa chama upande wa Zanzibar na mwenyekiti wa timu yetu ya ushindi, mwenyekiti wa chama mkoa wa Kaskazini A, mwenyekiti mstaafu, mwalimu wetu, mzazi wetu Babu Duni, naibu mstaafu, ndugu yetu kaka yetu Sheikh Mazurui, makamu mwenyekiti wa timu ya ushindi kaka yetu Mansuri, na wajumbe na viongozi wote. Ndugu wananchi, utaratibu na itifaki umezingatiwa. Awali ya yote, naomba tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusafirisha safari ndefu mpaka tukavifikia viwanda hivi kwa ajili ya kuja kusikiliza matarajio yetu mara baada ya kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar. Kheri, amani imwendee kiongozi wetu Nabii Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Mkokotoni pamependeza. Nilikuwa na mtu pembeni ananiambia shamba kuzuri. Naambia shamba kuzuri kweli, kwa sababu wenyewe wanajijua. Watu wa kaskazini tunajijua, si ndio? Watu wa kaskazini vipi? Tunataka nchi yetu. Tunataka nini? Nchi yetu. Ndugu zangu, tupo katika kipindi cha kampeni cha kunadi na kuwauza wagombea wetu ndani ya majimbo yetu. Kampeni zinaendelea vizuri. Majimbo yote matano ya Kaskazini A, taarifa zake za kampeni ziko vizuri na zinaendelea vizuri. Jana tulikuwa na kikao cha kutathmini kazi yetu tulivyoifanya na tunavyoendelea. Kwa ujumla, pamoja na mapungufu ya hapa na pale, kazi inaonekana inaenda vizuri. Inatoa matumaini ya kwamba tunaenda kufanya vizuri tarehe 29. Tuombeni kwa Mungu atujalie na atupe nguvu tusimame, asitokee yoyote kukosa kujitokeza kupiga kura kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu. Ndugu zangu wananchi, katika muktadha huu na kabla sijafanya kazi ambayo nimetumwa kuja kuifanya hapa, Ninaomba niweke angalizo dogo kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya ya Kaskazini A. La kwanza niwaambie jeshi letu la polisi, tunaendelea vizuri na tunashukuru sana mashirikiano yenu. Hata hivyo, haipendezi kwa vituo vya polisi kupita watu ambao wana silaha wamefunika nyuso zao wakaingia katika mitaa yetu, na vituo hivyo vya polisi visiwe na taarifa juu ya watu hao. Nungwi na maeneo ya Kidoti yamekuwa yameingiliwa na vikosi vya mazombi, na wengi wao wakitoka vikosi cha KMKM wanaingia katika maeneo yetu wakihatarisha amani yetu na utulivu wetu, hali ya kwamba tunafanya kazi na kampeni katika mazingira ya kuheshimu sheria za nchi yetu. Tarehe 7 mwezi wa 10 waliingia katika eneo la kwetu na wakawapiga watu wetu. Napenda niwaambie, haistahiki sisi kulindwa mali zetu na nafsi zetu na jeshi la KMKM, lakini tunastahiki kulindwa na jeshi la polisi. Sasa kama polisi hawaelewi kwamba hawa watu wanaingia katika maeneo yetu, napenda niwaambie, usiku wanaingia na wanahatarisha na kutisha raia wetu, halikubaliki. Jambo hili tunaliripoti kwenu na tumekwisha kuliripoti kwa mkuu wa wilaya na tumeliripoti kwa mkuu wa mkoa kama viongozi wa kamati za ulinzi katika mkoa wetu. Lolote litakalotokea, atakayehusika na atabeba msalaba wake kwa dhambi atakayoifanya. Hatupendi maeneo yetu waje askari wengine zaidi ya polisi katika kipindi hiki cha kampeni, kwa sababu hakuja kuwa na vitisho wala hatari ya jeshi la polisi kuzidiwa na fujo kama ziko, na kwa bahati mbaya hakuna fujo yoyote. Sambamba na hilo, napenda niwaeleze na niwahadharishe wenzetu katika maeneo yao, na hasa ofisi cha Chama cha Mapinduzi pale Gamba. Siasa ni sanaa, siasa ni ustaarabu, na siasa ni sayansi. Kama huwezi kupanga siasa vizuri, utaishia kufikiria vipigo na vitisho, jambo ambalo si kweli na wala si sawa na siasa. Siasa ni utawala, siasa ni maendeleo, siasa ni ustaarabu wa watu. Chama cha Mapinduzi, kama mmeishiwa, fungeni ofisi, tusubiriane tarehe 29. Ninazo taarifa mnashauriana katika kumi la mwisho la kampeni zetu, muwateke wagombea wetu na kuhadharisheni, mtu yoyote mtakayemteka mtawajibika juu ya tendo hilo Chama cha Mapinduzi. Na muhadharisha mgombea wa uwakilishi wa jimbo la Nungwi, uchumi wa buluu, amesafiri masafa marefu kutoka Mkanyageni, Unguja, Mfenesini mpaka akafika Nungwi. Amepita maeneo mengi. Kama watu wamemkataa, asifikirie kufanya vitisho katika jimbo la Nungwi. Na muhadharisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi, sisi tunamfanyia ustaarabu wa hali ya juu kabisa. Mitaani kwetu anakuja usiku usiku, tunamlinda, tunamheshimu, afanye kampeni kwa ustaarabu. Tendo lake la kufikiria kuwatumia KMKM kwa sababu yeye ndo anasemekana anaorganize makundi ya kuja na vitisho katika maeneo yetu. Na kuhadharisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi uwakilishi jimbo la Nungwi, chukua nafasi yako kama mgombea na sheria inavyokuruhusu, usije ukathubutu kuwatisha watu katika jimbo la Nungwi. Sisi tunaheshimu haki yako ya kufanya kampeni, na wewe lazima utuheshimu. Wananchi unaopita wakakuuliza maswali yakakushinda, hiyo ni hatima yenu na matendo yenu. Lazima mhukumiwe kwa matendo mabaya mliyoyafanya kwa miaka 60. Ninazo taarifa unafikiria na wenzako kuja kuivamia shehia ya Kendwa, shehia ya Kilindi na shehia mbili za Nungwi, Bandakuu na Kiungani, na kuomba usije ukathubutu. Huo moto si wa kawaida, kwa sababu sisi hatutapigana na askari, tutapigana na tunaowajua kushiriki katika mchezo huu. Na yasema haya hadharani nikiamini hapa kuna vikosi vya ulinzi wakiwemo polisi. Nasema haya hadharani nikiamini hapa kuna usalama wa taifa. Ninayasema hadharani haya nikaamini wapo wapelelezi wa makosa ya jinai wafuatilie mipango ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Nungwi. Kama siasa imewashinda, waondoke, tuwaonyeshe ustaarabu wa kuongoza nchi, ustaarabu wa kufanya kampeni. Hatukubali mgombea wetu wa udiwani, uwakilishi ama ubunge kudhuriwa ama kutekwa. Tumekuheshimu, umepita sokoni kwetu, tumekusikiliza. Jana usiku ulikuwa hapo Kidoti, umesikilizwa, na unakuja maeneo mengine. Ukipika maeneo mengine ambayo wananchi hawataki kukusikiliza, ondoka kwa ustaarabu, sisi tukafanye kampeni tushinde jimbo letu. Ndugu zangu wananchi, baada ya kuweka uangalizi huo na angalizo hilo, nina matumaini makubwa ndugu zetu wa ulinzi watafuatilia nyendo na mipango ya Chama cha Mapinduzi katika kampeni katika mkoa wetu wa Kaskazini A na hasa jimbo la Nungwi. Sisi ni wastaarabu, tunaheshimu ustaarabu, na sisi tumefunzwa, tunaheshimu malezi ya wazazi wetu. Ndugu zangu, kazi yangu hapa ni moja, kuja kuwakumbusha kwa nini Othman Masoud Othman katika nafasi ya urais wa Zanzibar. Nimetangulia kusema katika mikutano iliyopita, na nisingekuwa na lugha nyingine zaidi ya ile, lakini kwa sababu lazima tumuuze na kumnadi mgombea wetu, leo pia nitakuwa na machache kuhusu Othman Masoud Othman. Ndugu zangu, kabla sijasema na kuondoka mahali hapa, nataka mniambie Kaskazini A, mpo tayari kumuunga mkono na kumchagua Othman Masoud Othman? Tupo tayari kumchagua na kumpa nguvu Othman Masoud Othman? Tupo tayari kwenda naye mpaka tarehe 29 na kuchaguliwa kuwa rais? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, hii ndiyo imani ya wana wa Kaskazini A isiyotetereka. Watu hawa walimuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad sawa wanavyokuunga mkono wewe asubuhi na jioni. Jisikie mahali usalama na jisikie uko katika maeneo ambayo unaenda kushinda kwa kura nyingi sana katika eneo letu. Watumbatu tupo, Watumbatu tupo. Naomba mnikumbushe tarehe ambayo mgombea wetu Othman Masoud Othman alikuja kulala Tumbatu ya Jongowe na Tumbatu ya Kichangani. Mnaikumbuka? Mnakumbuka alikuja kulala katika miji yetu? Mnakumbuka alikuja kulala katika nyumba zetu? Mmefikiriaje tendo la kutoka kuacha nyumba yake nzuri akaja akalala kwenye nyumba zetu? Maana yake Othman Masoud Othman anawathamini wana wa Kaskazini A, anawathamini Watumbatu.
Mtu aloacha kila kitu chake akakufuata, akaonyesha thamani yako, na wewe lazima uonyeshe namna ya kumthamini. Hatua ya kwanza ya kumthamini Othman Masoud Othman ni sisi kuwatayarisha wapiga kura wakajitokeza kwa wingi wakaenda kumpigia kura. Katika historia ya nchi yetu hakuna kiongozi yoyote aliyeenda Tumbatu akalala, lakini Othman Masoud Othman. Hamwezi kutambua kwa nini kiongozi anaacha maeneo yake kwenda kulala na watu maskini, watu wanyonge, watu wasio na maji. Othman alipokuja katika mitaa yetu na miji yetu, alikuwa anajua amepewa dhamana, alikuwa anajua anaenda kupewa dhamana, na lazima katika kupewa dhamana azisome hali za watu juu ya utamaduni wao, juu ya silka zao, juu ya unyonge wao, na ndio maana akaamua kuja kulala Tumbatu, kuja kuusoma unyonge wetu, kuja kuusoma umaskini wetu na kuja kusoma tamaduni zetu, na ndio maana akakesha na sisi katika maulidi kwa ajili ya kututambua sisi ni nani, ili afanye nini katika maendeleo yetu. Ukiwa kiongozi lazima ufanye namna ambayo utaenda kusoma hali za maisha ya watu ambao unawaongoza ama unaowatarajia kuwaongoza. Othman amekuja kusoma hali za Watumbatu waliotengwa na bahari upande wa pili, kwani hao wanaishi katika mazingira magumu, ili aone kwa namna gani atapanga mipango ya kuwasaidia. Mtu wa aina hiyo hawezi kuachwa asiungwe mkono. Mtamuunga mkono, mtampa kura, mtampa kura. Mwahidini kwamba Othman, kama ulivyotuthamini ukaja ukakesha na sisi kwenye vinara vyetu vya maulidi, tunaenda kukuchagua kwa sababu wewe ndo peke yako ambaye umetuthamini katika utamaduni wetu, katika silka zetu, mila zetu na dini yetu. Ndugu zangu, Othman Masoud Othman amekuja katika maeneo yetu yatafaqad ahwalana, amekuja kuangalia hali zetu, na kila kiongozi ana wajibu kuja katika maeneo yetu an yatafaqad ahwalana, kuja kuangalia maisha yetu na tunavyoishi. Arabi, Injilizi, Swahili, twende sawa. Amekuja kufanya nini? Kuja kuyasoma mazingira yetu. Ndugu zangu, ukimchagua kiongozi kuwa kiongozi wa taifa, katika sifa ya pili na nyingineyo ambayo anahitajika kujipamba nayo ni kuwa muelewa na mtambuzi wa sera za ndani za taifa lake, na kuwa muelewa na mtambuzi wa sera za kimataifa, kwani taifa litaenda kutangamana na mataifa mengine duniani ili kupiga hatua za maendeleo. Zanzibar haiwezi kufanya kazi kipeke yake, lazima tuwe na kiongozi anayejua sera za dunia, mitazamo ya dunia juu ya maendeleo. Sifa hizi mbili, Othman Masoud Othman ni muelewa vya kutosha juu ya sera zetu za ndani, sheria zetu za ndani, mipango yetu ya maendeleo ya ndani, jambo ambalo halitii mashaka. Achukuapo serikali anaendeleza mahali kuliko kuwa kuzuri, na kule ambako wenzetu wamekuwa wakikosea anaachana nako. Utumishi wake katika serikali, katika kitabu chote cha ujana wake mpaka leo, umemwezesha utambuzi wa kila kitu cha sera zetu kwa miongozo yetu na sheria zetu. Othman kwa kuchaguliwa kuwa mjumbe wa bodi ya shirika la WIPO duniani, maana yake Othman ni mtambuzi wa sera za dunia na maendeleo. Kiongozi mwenye mitazamo hii miwili na mwenye uwezo wa mambo haya mawili, mtambuzi wa hali za sera na sheria za ndani, mtambuzi wa sera na sheria za kimataifa juu ya dunia inavyoendelezwa na kuendeshwa. Huyo ni mtu ambaye huwezi kumtilia mashaka katika kumchagua. Na kuombeni wana wa Kaskazini yeye muendelee na kumuunga mkono na mumchague, kwa sababu kila cha sifa ambayo angehitajika kuwa nayo kama kiongozi katika maendeleo na katika sekta ya kisera anacho. Na kuombeni niwaulize, mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Ndugu zangu wana wa Kaskazini yeye, sifa ya kiongozi mwema inatakiwa kila siku zikiendelea mbele azidi kuungwa mkono na watu wengi, na hasa tabaka la watu maskini. Wakati Othman anachaguliwa kuwa makamu wa rais, watu wengi wasiomjua walitia mashaka kwa namna ambavyo atachukua nafasi ya Maalim katika chama na utetezi wa chama. Kwa kadiri siku zilivyoendelea, Othman amekuwa akiungwa mkono si tu na waliomchagua katika kundi la chama chake, lakini makundi ya vijana, wanyonge na wafanyakazi wa serikali. Othman amefanana na Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim kwa namna ambavyo kila alivyoenda katika uzee wake na anatembelea kwa mkongojo, ndivyo watoto wadogo wa nchi hii waliendelea kumpenda. Othman anaongeza mtaji wake wa kupendwa na watu wa Zanzibar, wa kupendwa na vijana wa Zanzibar, wa kupendwa na wafanyakazi wa serikali, wa kupendwa na walioko katika mashaka walionyang'anywa ardhi zao. Kiongozi wa aina hiyo hawezi kutokea isipokuwa anatokea mahali ambapo tabia zake na silka zake ni njema. Kiongozi wa aina hiyo anapata sifa za aina hiyo tu kwa sababu ana silka njema. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kupoteza wafuasi na viongozi wao wanapoteza wafuasi, kwa sababu kwa kadiri tunavyoenda mbele tabia zao za dhulma, chuki na kutokuwapenda raia zimeongezeka. Othman anaongeza mtaji, na sisi naomba tuwe sehemu ya mtaji wa Othman Masoud Othman katika kumchagua, kumuunga mkono na kwenda kumpigia kura tarehe 29. Ndugu zangu wananchi, kwa mbali naona naelekezwa kama muda umeenda, nami ngoja nijiandae kuondoka mahali hapa. Naishia kwa neno hili. Naishia kwa neno hili. Alipochaguliwa Othman Masoud Othman katika shirika la haki miliki duniani walikuwa 129. Akachaguliwa yeye peke yake miongoni mwao. Alichaguliwa Othman kwa sababu ya hekima, elimu na hekima. Sisi katika mafundisho ya dini yetu tumeambiwa kwa hakika aliopewa hekima amepewa kheri nyingi. Othman amepewa kheri nyingi. Othman amepewa kheri kwa ajili ya watoto wetu. Othman amepewa kheri kwa ajili ya vijana wetu. Othman amepewa kheri kwa ajili ya wazee wetu. Othman amepewa kheri kwa ajili ya nchi yetu. Hakuna yoyote aliyepewa kheri zinazofanana na Othman katika watu 11 wanaogombea nafasi ya urais. Na hili limethibitishwa na dunia kwa kumchagua kwa hekima zake na sio sisi. Kwa hakika aliyepewa hekima amepewa kheri nyingi, na wanaozingatia katika mtu aliyopewa hekima ni watu wenye akili. Sisi ni watu wenye akili, Wazanzibari ni wenye akili. Tukawaambie mtu wa kumchagua ni yule aliyopewa kheri na busara nyingi kwa ajili ya nchi yetu, si mwingine Othman Masoud Othman. Mtampa kura?
Mtamuunga mkono, mtamtangaza, mtamuombea dua. Nawashukuru sana.